Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani. Karibuni. Leo tuna pete ambazo ni mpya kabisa na zimetoka sokoni. Hizi pete zilipotoka sokoni tu zimeingia katika ofisi ya Sharifu Ramadhani na zikasomewa kisomo. Hizi pete zina nguvu ya mvuto, lakini pia zina nguvu ya kukikinga na shari aina yoyote ya kishetani ama kukukinga na ushetani wa washirikina, asili za wanadamu. Pete hizi zinakufanya kukubalika katika sehemu unapoishi, lakini pia kukubalika maeneo unayofanya kazi ama maeneo unayofanya biashara, sawa? Kukuvutia wateja kutoka kaskazini, magharibi, kusini na mashariki kutokana na biashara yako ama kazi zako unazofanya zinaweza kukufanya kukubalika na mabosi wako ama bosi ama kukubalika na wafanyakazi wenzako. Unapovaa pete hii ni sawa umevaa nuru ya nyota yako ama umevaa nuru ya mwelekeo wa maisha yako. Ni pete za kawaida hizi, lakini vito vyake vina nguvu na vimefanyiwa kisomo. Hakika Mungu anatenda na Mungu anazidi kutenda, kwa sababu Mungu amempa Sharifu Ramadhani karama na nguvu za kiroho. Akishika chochote na kukinuia kinakuwa na nguvu. Akikisemea kiwe na mvuto kinakuwa na mvuto. Akikisemea kiwe ni kinga kinakuwa ni kinga. Na zinasaidia watu wengi sana. Sharifu Ramadhani anafahamika, yani nazungumza kuwa anafahamika zaidi ya dunia nzima. Zaidi ya dunia nzima, kwa sababu anasaidia watu kutoka nchi mbalimbali. Anasaidia watu nchi mbalimbali wanaotumia pete. Kama wako nchi za nje, anawaambia wanunue pete labda ya aina fulani. Ile pete anaiweka kwenye ndani ya glasi. Sheikh Sharifu anasoma dua kwa kutumia njia ya simu. Ile glasi yenye maji na pete ndani, yule mtu alioshika lazima aone ile pete, ile glasi inacheza au yale maji hayatulii. Ni kwa sababu ya nguvu ya Sharifu Ramadhani, mwenye nguvu ya kiroho, mwenye nguvu kuu, na pia mwenye wingi wa uruhani ndani ya mwili wake. Unachelewa nini kijana kama wewe kweli ni mtafutaji na ni mpambanaji? Ama mama unachelewa nini? Baba unachelewa nini? Mtafute Sharifu Ramadhani haraka sana. Kama wewe uko nchi za nje, namba zake ni hizo hapo, zinapatikana WhatsApp. Lakini hasaidii kwenye masuala ya pete tu, pia na masuala ya tiba. Asanteni sana, karibuni sana.